Brother Pirio.
Eh, 27.
Asante sana. Itabidi tukuje na Mjaluo sasa.
Yuko Waislamu wengi sana.
Wako wengi sana Wajaluo.
Wako wengi sana.
Ah, naam.
1:26. Mambo ni
7, wachana 6.
1:27.
1:27. Kwa mwanamali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Yeah. Yeah.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyopewa neema Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yesu.
Very good.
Naam.
Sasa si unaelewa? Unasikia hiyo lugha yetu vile tunabudu Mungu, yetu tunajua iko kwa Biblia.
Kabisa. Kabisa.
Vile sisi mnabudu Muhammad ako wapi? Biblia na kwa Quran.
Tuabudu Muhammad.
Oh, asante.
Mnaabudu nani?
Kwanza sisi hatuabudu Muhammad, tunaabudu huyu Qur'ani 17:110.
Yes.
Ukiabudu Muhammad unaenda motoni, kwa sababu Muhammad ni binadamu aliyezaliwa na mamake na babake. Ukiabudu Musa unaenda motoni, ukiabudu Yesu pia unaenda motoni, kwa sababu hawa ni manabii wa Mungu, ni binadamu. Sasa sikiza, sisi Waislamu tunaabudu nani?
Mnaabudu nani?
Aya 17:110 Qur'ani.
17:110 tunaabudu abudu huyu. 110. Sema, muombeni Mwenyezi Mungu, muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah,
Sisi tunamwabudu Allah, Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na
muumba wa mbingu na nchi.
Allah ndio Mwenyezi Mungu.
ardhi. Allah ndio Mwenyezi Mungu kabisa.
Ndio Mwenyezi Mungu. Unasikianga Alba
Tunasema Allahu Akbar, maana yake Mungu ni mkubwa.
Al Akbar. Mungu ni mkubwa.
Tunasema Allahu Akbar, Allahu Akbar ni Kiarabu.
Hiyo ni
Allahu Akbar maana yake ni kusema Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa. Tunasema Muhammadu Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Muhammad ni binadamu, Yesu ni binadamu. Ndio Yesu alitahiri siku ya 8, si ni kweli?
Hiyo ni kweli.
Anayetahiri ni binadamu, ndio akatahiri mwezi siku ya 8.
Nani?
Unanielewa? Na sisi Waislamu kuna hiyo aya umenisomea katika Biblia. Yesu amezaliwa na Bikira Mariamu. Hebu sikia Qur'ani, naye Yesu katika Qur'ani alizaliwa na nani? Qur'ani 3:45. Hebu sikia ya Qur'ani nayo haraka haraka, alafu ndo nataka unieleze hizi, manake nimehesabu nikaona ni 7. Hapa kuna msalaba moja na bendera zote nimehesabu nikaona ni 7. Na sasa nikashangaa
Hata zinakuanga zaidi ya hiyo.
zinakwanga.
Zaidi ya hiyo.
Alafu pale umesema kuna nyumba ya Mariamu.
Ndio ile zinakuanga 20 na 24.
O, misalaba inakuwa 24
Mabandera 20 na
na 4. Alafu hizi bendera ziko na rangi tofauti tofauti. Kwa nini?
yes, ziko na rangi tofauti tofauti. Manake hii tukienda hii msalaba hii tunasema ni hiyo ya Mikael.
Naam.
Unajua Mikael?
O, hii msalaba ya kwanza ni ya malaika anaitwa Mikaeli.
Ya Mikael ndio hiyo.
Hii nyekundu ni ya malaika Mikaeli.
Hii nyekundu. Hii ni Mikaeli.
Naam.
Haya, ukienda kwa ile ya yellow, hiyo ni bandera ya Abraham.
Aha. O, ile ni bendera ya Nabii Ibrahimu.
Hiyo ni Abraham, hiyo ndio babu yetu.
Na
Hiyo ndio babu yetu sisi wa Kristo.
o, nyinyi ile ni bendera ya Nabii Ibrahimu.
Ndio hiyo. Hiyo ndio Nabii Ibrahim.
Hebu sikia kuhusu Ibrahimu, Qur'ani 3:67. Kama nyinyi mnaamini Ibrahimu, alafu ndio tuende hizo zingine uniambie. Hebu sikia Ibrahimu ni nani? 3:67 Qur'ani.
Inasema Qur'ani 3:67 inasema
Aha. Naam.
Ibrahimu hakuwa Myahudi, Ibrahimu hakuwa Myahudi wala hakuwa Mkristo, lakini alikuwa mwongovu, mtii, wala hakuwa katika washirikina.
Aha. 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 Unasikia Ibrahimu tunaambiwa alikuwa ni Muislamu, hakuwa Mkristo wala hakuwa Myahudi. Sasa mimi naona msaweka bendera ya Ibrahimu. So bahati nzuri msaweka bendera ya Muislamu ndani hapa, kwa sababu Ibrahimu alikuwa ni Muislamu kwa imani yetu na imani ya vitabu, kwa sababu Mungu ni mmoja na njia yake ni moja.
Yes. Ni moja.
Haya, tumetoka ya Mikaeli ambaye ni malaika Mikaeli, tumeingia Ibrahimu, na hii msalaba ingine ya Hoiti ni yani?
Ni Abraham. Hii sasa msalaba hiyo ndio ya Yesu, mali alisababishwa Mwenyezi Mungu wakati aliwekwa kwa msalaba.
Oh,
Ndio hiyo.
Anasema kama mnaweza pata oria ya Mjaluo ulete amfundishe vile Mungu alikuja kwetu.
Asante, tutakuleta kesho inshallah.
Mulete
Tukipata Mjaluo nini? Haya, hakuna shida, hakuna shida. Haya, tumetoka hiyo, umesema ni ya Yesu. Haya, na hii bendera ingine, hii ingine.
Hii banda ya green hiyo ni ya malaika Katharina. Ule mtibu watu Katharina, malaika Mkatharina ndio mwenye hiyo banda ya green.
Oh, kuna malaika Katharina.
Kuna Katharina.
Oh.
Haya, hiyo white sasa imebeba watakatifu wote, wa malaika wote.
Oh, wale watakatifu.
Wote. Hiyo ni hiyo ya white.
Asante sana.
Haya.
Na hii ingine ya
Hii sasa tukienda kwa hii tunaita Samson.
Samson.
Yes, ile iliuliwa na Delila. Unajua
Hii ya orange ni ya Samson aliyeuawa na Delila.
ndio hiyo.
Ule alikuwa na nguvu sana.
Ndio hiyo. Hiyo sasa ndio Samson sasa. Hiyo ni nguo yake, bandera yake.
Na hiyo ingine, na hiyo bendera ingine
Hiyo ingine ni ya George William.
George William. George William ni nani?
George William pia ni watakatifu wa moja kwa hawa watakatifu.
Sio Muamerika George William?
George William sisi tunajua ni mtakatifu kama hawa wengine.
Haya, na ile ingine ya nini kule hapo?
Hiyo ni ya
Ya Yesu kwa kulingana na Biblia.
hiyo.
Ile ingine?
Hiyo ya bluu, hiyo ndio sasa Bikira Maria yenye tulikuwa tunasoma hapo kwa Luka 1:27.
Asante. Na ile nyumba ya mabati umeniambia ni nyumba ya
Hiyo ni nyumba ya Bikira Maria.
sasa nani anaishi ndani? Ni Mariamu ndio anaishi ndani?
Maria, hiyo ni nyumba yake, hapo ndio ukimtaka ukiingia hapo ndani, hapana amuka.
Hataki kuamka.
Tunataka tutembee utuonyeshe hiyo nyumba ndani yake.
Hiyo nyumba tuwezi fungua. Hiyo nyumba hata nyinyi mwezi ingia hapo ndani.
Hata sisi hatuwezi ingia.
Kuna wenye wanaingianga ndani na nguo nyeupe kama hiki.
Unaambiwa kama hii yangu.
Tutamtoa huyu joka
Unaambiwa ile ni nyumba ya Mariamu na ile ingine ya mawe ijamalizika.
Hiyo ndio tulikuwa tunasema, hiyo ndio ya Yesu sasa.
Oh, so ile nyumba ya mawe ni ya Yesu na hii ingine ni ya Mariamu.
Ndio hiyo. Hiyo nilisema ya hiyo ya pastor.
Asante sana. Asante, hiyo ni ya pasta, hiyo iko chini. Haya, mimi niko na swali kidogo. Hebu njoo hapa nani, nataka unionyeshe hii. Hii huyu nataka nijue ni nani. Huyu wa kwanza, huyu mama huyu. Naona mama, huyu mama ni nani? Hebu weka hivi ndo aione.
Huyu mama ndio Bikira Maria, huyo ndio mwenye hiyo nyumba.
Oh, huyu mama ndio Bikira Maria. Alafu mi naona ni mweusi. Mariamu alikuwa mweusi?
Wakati alikuja kwetu kwa Afrika, alikuja kama meusi. Alikuja binadamu kama mtu mwanamke mweusi. Ndio maana umesikia huyu jamaa amesema ulete
Oh. Mjaluo.
Muoria, hata kama ni Mjaluo mwenye ako kwenyu, akuja muexplainia vile Bikira Maria alikuja na Baba Mesia ndio huyo.
Oh, huyu ndio Baba Mesia. Hebu angalia, Baba Mesia ndio huyo.
Huyu sasa ndio Baba Mesia. Unaona huyo?
Na huyu ndio Bikira Mariamu, alafu amevaa Kiislamu.
Huyu ndio Bikira Maria. Ndio hiyo. Sasa
So mnaamini alikuwa Muislamu?
huyu ndio Ndeto, mnasikiangi Ondeto. Walejo Maria mnasikianga wanaabudu mtu naitwa Ondeto.
Ondeto eh.
Ndio huyu sasa.
Sasa huo Ondeto ndio Yesu ama ndio nani?
Wakati alikuja kwetu, alikuja kama binadamu. Unaona? Alikuja kwetu kama binadamu, lakini sisi wenyewe tunaamini, mimi kama mimi, sio wewe, sio huyu. Mimi naamini ni Mungu wangu, huyu ndio Mungu mwenye naabudu.
Oh, so Ondeto ndio Mungu.
Huyu ndio Ndeto sasa. Ndio Yesu yetu sasa. Ni Yesu.
Oh, so Waafrika tumetumiwa Ondeto.
Ndio hiyo. Sisi Mwafrika tulitumiwa Ndeto. Sura ya watu wenyeusi. Unaona? Akakuja, akatusaidia, akatueleza njia.
So na huyo Ondeto mnamwabudu?
Yes.
So Ondeto ni kama Mungu.
Ondeto ni kama Ndeto ndio Mungu wangu, mimi ni Mungu wangu. Huyu ndio Mungu wangu.
Haya, kuja hapa Ali, unaenda wapi? Qur'ani 112 anza 1. Alafu sikiza sasa naye Mungu wetu. Kama Ondeto ndio Mungu wenu, sikiza Mungu wetu Qur'ani inasemaje sifa yake. Kwa sababu mimi naona Ondeto ni mwanaume na Mungu wetu kwa Qur'ani ni tofauti sana. Hebu sikia sifa zake.
Inasema, sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Sikiza, Mungu wetu tunaambiwa ni mmoja peke yake.
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea. Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Huyu pole pole, huyu Mungu tunaambiwa wetu hakuzaa wala hakuzaliwa. Je, Ondeto alizaa?
Ondeto hakuzaa.
Alizaliwa.
Asante. Huyu Mungu wetu tunaambiwa hafanani na yoyote, maanake sio mwanaume wala sio mwanamke. So Mungu tunayeabudu sio mwanaume wala sio mwanamke. Huyu Ondeto alikuwa ni mwanaume au mwanamke?
Huyu ni mwanaume.
So unaabudu Mungu ambaye alikuwa ni mwanaume.
Ndio hiyo.
Na Qur'ani imetuambia Mungu sio mwanaume wala sio mwanamke.
Ndio.
Na je, Biblia inakubali Mungu ni mwanaume? Hebu lete hiyo 9:14 Kutoka. Ni Ondeto, tuko kwa Ondeto because Ondeto ameniambia ni Mungu anamwabudu.
Sababu nyinyi wanadamu kitabu ngapi ngapi?
9:14 Kutoka. Alafu kuna kitu nilikuwa nataka unielezee tukimaliza hivyo. Huyu namhitaji ndio anieleze hii pia msalaba na kwa nini wewe uko na nini?
Kidogo mwangaza.
Ruteo setting. Finya tu hiyo nini. Endelea, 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 tusomee 9:14.
9:14. Mambo ni ya Kutoka. Kwani hata hatusikizi, anasikia pande.
Shika vizuri.
Mimi nakusikia.
Kwani wakati huu nitaleta mapigo yangu yote juu ya moyo wako na juu ya watumishi wako na juu ya watu wako, ili upate kujua ya kuwa.
Hebu sikiza ili upate kujua ya kuwa.
Hata umeelewa kitu?
Nakupata hivi, acha nisimame ndio.
Imesemaje?
Tumalizie ndio mnielezee nguo kwa nini tofauti. Ili 14, 9:14.
13 eh? Kwani wakati huu, mchungaji usikize vizuri eh? Kwani wakati huu nitaleta mapigo yangu yote juu ya moyo wako na juu ya watumishi wako na juu ya watu wako, ili upate kujua ya kuwa hapana mmoja mfano wa mimi ulimwenguni mwote.
So Mungu anasema katika Biblia hafanani na yoyote duniani.
Hafanani yote duniani, ni ukweli. Lakini mimi kivyangu vile mimi nazijua. Najua wakati Mungu alikuja, wakati alikuja kwa sura kama sisi, kama binadamu, matendo ambayo alitenda, niliamini kumbe Mungu amekuja kwa mfano kama mimi.
Ukaamini peke yako.
Mimi nimeamini na watu wetu wenye wanatufuata. Tunaamini sisi wa Kristo tuko na Mungu ambaye anaitwa Ondeto.
Wanaamini hivyo. Ambaye anaitwa Ondeto.
Hao Legio Maria Kenya mzima, hata Uganda, hata Tanzania, hata Kenya.
Nakuuliza, hii ni wewe nyinyi peke yenu wa Legio Maria peke yao ndio
Asante sana.
Legio Maria yote
Hii ni nini?
wanaamini au ni Wakristo wote?
anaamini
Hii ni Legio Maria yote.
Legio Maria yote, hata wa Roma.
Alafu goja kidogo, kuna kitu nataka nielewe zaidi. Gojeni kidogo, nataka nielewe kitu. Legio Maria imeanza mwaka gani?
61 ilikuwa imeanza, ilikuwa 60 ndio?
1961 ndio
Ngoja. 1953.
Legio Maria imeanza 1953. Oh, 61 ndo wamepewa certificate. Asante sana. Maanake baada ya hapo hakukuwa Legio Maria.
Haikukuwa.
Haikuwa.
Yes.
Na Ondeto amekuja 1953 ama alikuwa kabla?
Kuwa kabla. Alikuja kama Mungu.
Sijakataa vyenye umesema yeye alikuja kama Mungu, hiyo ni imani yako.
Yes.
Nauliza, alikuwa kabla ya 1953 ama alikuja baada ya 1953?
Alikuja kabla 1953 alikuwa.
So kabla ya 1953 alikuwa, lakini hakukuwa na Legio Maria.
Ikukuwa Legio Maria, tulikuwa na Catholic. Catholic ndio dini yenye ilianza. Legio ilitoka kwa Catholic. Unaona?
Oh, asante. Haya. Sasa sisi atu nini? Njoo brother, njoo brother. Kuna kitu nataka hata weka hapa, nataka unieleze.
Mimi niko.
Kwa nini hizi nguo zenu hazifanani? Manake huyu naona amevaa blue na wewe naona kidogo hii yako ni nini? Na njoo hata wewe ndio mtueleze.
Alafu kuja wewe
Haya, hii mbona wewe umevaa hii nguo ya rangi hii sio
Hii nguo
na hii vitu nyingi, na hii vitu nyingi.
kama ya huyu mwenzako?
oh.
Nataka nianze na nguo ndio tuelewe. Haya, nguo ni gani?
Kitu ya kwanza, hata nataka kuuliza wewe swali moja tu.
Naam.
Hata nyinyi Muislamu mko na kanzu tofauti tofauti,
Naam.
Lakini wewe unafahamu
Kabisa.
si ndio?
vitu haraka sana.
Iko na
Maana yake.
Na maana yake.
maana yake. Hata sisi tuko hivyo.
Oh, asante. Sasa wewe uko na gojeni nini? Wewe uko na cheo hapa ama ni mchungaji ama ni nani?
Mimi niko na cheo, mimi ni deacon.
Naam. Wewe ni deacon.
Na wewe
Ngoja ngoja kwanza.
Sasa ukitoka deacon unaenda kwa father, padri, priest.
Deacon. Oh, so mko kama Wakatholiki kwa sababu pia Katholiki wanatoka deacon wanaenda.
Catholic na sisi ni kitu moja.
Ngoja kwanza.
So unaona hata Catholic wanatumia hii.
Weka hivi ndio nione vizuri. Aya, hebu lete nini nione. Aya, huyu ni nani huyu?
Hii ni Mama Maria, Our Lady.
Our Lady.
Oh, huyu ni Mariamu huyu. Asante.
Mama wa Yesu.
Asante. Sasa wewe ni deacon na wewe?
Mimi sio dokion, mimi ni mnabii wa Yesu kwa hii boma. Mi ni mnabii, mi nakutabiri na kuambia uko hivi na hivi, shida yako ni hivi, na kuombea na unapata uponyaji kutoka kwa Mwenyezi Mungu kupitia kwangu.
Oh, so wewe ni nabii.
Yes.
Unafunuliwa na nani? Nani anakuletea hiyo ufunuo? Kwa sababu sisi Waislamu tunaamini nabii wanaletewa kitu inaitwa revelation.
Yes.
Revelation wanaletewa na Mungu, ufunuo.
Yes. Yes.
Sasa wewe kama ni nabii unaletewa hiyo revelation na nani?
Abraham.
Oh.
Naona Abraham? Huyo ndio ananiletea hizo vitu zote yenye nabiri kwa mtu na kuambia Mungu anakuambia hivi na hivi na hivi na hivi.
Oh. Sasa wewe kumbe unabii wako hauletewi na Mungu, unaletewa na nabii Ibrahimu.
Ibrahim, yes.
Oh, sasa wewe una connect na Ibrahimu.
Yes.
Na Ibrahimu kwa sababu hakuwa Mjaluo na hakuwa Mkikuyu, mnaongea lugha gani na yeye?
Tukiingia sasa kuongea kwa Abraham, sisi tuko na lugha ya tofauti tofauti. Tunaweza ongea lugha ya Abraham huko, hiyo unasema ya Kiarabu tutaongea wakati nimejaa na mema ya Mwenyezi Mungu, tutaongea na Latin, tunaongea na hizo lugha yote, tutaelewana nao watu.
Oh.
Our language.
So goja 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 goja.
Hivi sasa huwezi ongea Kiarabu.
Siwezi ongea, nikijaa na neema ya Mwenyezi Mungu nitaongea. Roho ya Mwenyezi Mungu ikichukua iniingilie, tutaongea hizo zote.
So
Hata ile nguvu unasema Samson anayo, utatuona tuko nayo saa hii.
goja kwanza. So una roho wa Mungu
Yes, nina roho ya Mungu.
anakukujia ama uko naye mpaka saa hii?
Ananikujia, bora nikianza maombi, ananikujia, spirit inaniingilia. Najaa na mema ya Mwenyezi Mungu.
Roho wa Mungu. Lakini mbona Biblia inasema tofauti 9:7 kitabu cha Hosea? Hebu muonyeshe hapa alafu anini. So huyu ni nabii na huyu ni deacon. Asante sana, mbarikiwe sana.
Huyu pia ni deacon
Goja. Na wewe ni kiwango gani? Maanake wewe uko na kanzu inaenda kufanana kama yangu, lakini sasa yako sijui imepasuka hapa, yangu tu imefika hapa, lakini yako ni ya white kama yangu. Wewe uko na cheo gani?
Mimi ni deacon wa Legio Maria of African Church Mission.
Oh, wewe pia ni deacon. Asante sana. Na huyu ni deacon.
Yeah.
Lakini sasa kwa sababu wewe umevaa white na huyu hii, yeye ako juu yako kidogo ama wewe ndio uko juu yake ama haina tofauti?
Yeye ako juu yangu kidogo juu yeye alinitangulia.
Oh. Oh.
But kwa hizi makanzu, hii kanzu iko na malaika yake, vile hii iko na malaika yake, vile hii umevaa iko na malaika yake.
Oh. So wewe hauwezi kuvaa kama hii kwa sababu hujafika hiyo kiwango.
Navaa. Tunavaa.
Na unaweza vaa mpaka hii.
Naweza vaa zote, niko nazo zote.
Hii ya nabii unavaa.
Niko na red sasa hii ndio nataka kuvaa red.
Oh.
ya Mikael sasa.
Ya Mikaeli.
Ndio nataka kuvaa sasa hivi vile unaniona hapa.
Oh, asante.
Sasa niko na swali na wewe brother.
Bulu ni ule.
Hebu leta hiyo swali nisikie alafu ndio tusome.
Swali yangu swali yangu, mlikuwa unataka kujua huyu ni nani?
Ya. Naam. Manake mimi naona ni mzungu.
Sasa kama ni mzungu,
Naona ni mzungu.
Naam.
uko na Biblia, angalia Ufunuo 12, anza kusoma hapo.
Niko naye. Ngapi? Haya, 12 anza moja.
Najua.
Alafu usifunike hapo hiyo ya mchungaji ako na roho, alafu ndio inaonekana time ndio tumalize.
Sijafunika hiyo. 12
Tutakuja siku ingine ndio mtueleze. Ngoja kidogo.
Sala.
Na
Kuja na Mjaluo.
Kuna Mjaluo tuko nao wengi sana.
22:1.
haya, wacha some.
Hata kuna mmoja anaitwa nini?
Kwanza imeadhiniwa, tunaitwa msikitini.
Sasa wacha some
Tunaenda msikitini.
Tunakimbia msikitini.
hapo kwanza.
12 sasa hivi.
Tunakimbia msikitini
Asoma hapo ni kidogo tu, soma hapo,
ila wacha asome hii. Lakini kuna vitu hata nimeona wewe unaenda pale unapiga magoti unafanya hivi unaomba nini, hiyo tunataka tujue ili watu waelewelewe kuhusiana na hii nini.
si ndio?
Lakini uzuri nimejua kanisa yenu imeanza 1953. Asante.
Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa Jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji nyota 12, naye alikuwa ana mimba akilia hali ana utungu
Haya. Aha. Eh. Aha. Aha. Eh. Aha. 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 Aha.
Sasa
Aha.
kuumwa.
Goja, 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 goja.
shika tu hapo.
Aha.
Hesabu hii.
Hizi nyota 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
10 na ario
10 na alio.
Sasa umepata hapo.
Eh.
Sasa hata maombi yetu vile tunafanya maombi si kinyume ya Biblia, tuko kwa Biblia.
Eh. Aha. Oh. Asante. Lakini Biblia inasema ukifanya maombi upeleke uso wako chini, yaani hii kipaji ya uso iende chini. Ndio unaona tuna athari hii inaitwa athari ya kusujudu, unapeleka
alama athari ya
Shika hii.
mpaka hii paji ya uso inafika chini.
Sasa hapo umeongea vizuri.
Eh, naam kabisa,
Hata sisi tukiingia kwa kanisa yetu, hii ni nyumba ya mama ya huyu.
pale ndani. Naam, naam, naam.
Sasa hapo ndio kanisa. Sasa tukiingia kwa kanisa tunapiga magoti
Aha. Mnapiga magoti
kwa mlango.
kwa mlango.
Sasa father kama ni sheikh wenu anakuja na maji ya baraka anatuwekea alafu tunaingia.
Naam, naam, naam. Maji. Naam.
Tukishaingia tunalala chini hivi
Aha. Oh.
Sasa hiyo kichwa yake sinaguza chini.
So nyinyi mnalala hivi flat.
Tunaomba baraka kwake sasa.
Oh, alafu mnaomba baraka kwa Mariamu.
tunalala.
amuombi kwa Mungu
Okay. Asante.
Kwa Mungu.
Haya. Kwa sababu sisi ile tunaojua ni kusujudu
ndio hii
34:8
hapa, niko na ufunuo hapa,
22:9.
22:9
Hebu angalia hii ya Biblia 22:9, alafu ndio tukimbie msikitini.
22:9 cha Ufunuo
Angalia venye sisi tunasubiri, tunasujudu.
inasema hivi: naye akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa wale washikao maneno ya kitabu hiki, maneno ya kitabu hiki, wamsujudie
Ehe. Eh. Ehe. Ehe. Eh. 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 Ehe. Eh. Ehe. Ehe. Eh.
Mungu.
Angalia sisi hatulali flat, tunakaa hivi, unasujudu hivi, unapeleka hii paji yako ya uso chini, unanipata?
Chini.
So nimeona ni mahali kidogo tu nyinyi mnalala, sisi tunapeleka kipaji ya uso. So hapo ndi kidogo, hakuna shida, atakuja mtarekebisha, na nyinyi muwe mnapeleka uso chini, hakuna shida hapo. Sasa maanake naona nyinyi tunaelewana.
Hata sisi tukilala hapo kuna maombi tunapeleka hapo.
Ambayo tunapeleka hapo.
Asante sana, lakini kwa sababu kumeadhiniwa, huyu ameniambia wacha tukimbie msikitini,
Tunaomba Mungu.
Huyo ashavaa yake.
Ngoja ngoja kidogo
lakini kwa sababu
Sasa wao walikuwa wanasema nini?
nikurekebisha.
Ndio huyo ashavaa yake.
Ngoja kidogo kidogo tu.
alafu ana mpaka ile nini ile
Hiyo kisi ya Mikael.
ai.
Ndio hiyo sasa.
Haya, ngapi hivyo?
Ninyi mna nini sana?
9 9 9 ngapi?
Wacha tukimbie. Angalia wewe umesema uko na roho.
Kimbieni kesho 9 7 9 7 nimalize. 9 7.
Kuna kitu moja nataka nikuambie.
Naam.
Hata tukiingia kwa hiyo kanisa, saa hiyo tumelala chini, tumeweka kichwa chini, tunaomba Mungu, tunasema hapa ni nyumba ya Mungu, tunaomba Mungu atupee neema ya kuingia nyumba yake kama
Uko wapi?
Sawa.
tuko safi. Unaona?
Asante sana. Kuna vitu vingi sana nimejua, lakini sasa nataka tukuje tupatane vizuri, alafu ndio muelewe vitu vingine, maanake kuna vitu naona mna nini.
Na sasa
Angalia, concentrate kwanza hapa.
sasa unajua sisi
Sawa, sawa. Sawa.
Time.
Time nayo ndio imenini. Haya, hebu tumalizie. Unasemaje? Maanake mnaona umevaa joho sasa.
Nasema saa hii tunataka kuomba saa hii, hata nyinyi mnaweza kupiga magoti tuombe.
Na mambo ya mchanga?
Mambo ya mchanga ni ile yenye unatumia. Kwa nini unatumia ile mchanga kama kuna mahali hakuna maji?
Sisi tunatayamam, tunatumia mchanga iliyo safi au mahali ambao hakuna maji. So hata nyinyi mnatumia mchanga hivyo hivyo.
Mchanga tunatumia kama we umerogwa saa hii. Hiyo mchanga yako tutatoa nao hiyo uchawi.
Oh, hayo ni mambo.
Oh, so mnatoa uchawi na ile mchanga.
Na huyu ameniuliza kwa nini tuna bo na kwa nini wewe una bo unafanya ile bo one.
Haya, sawa.
Juu ukipiga magoti unapiga magoti.
Haya. Angalia, angalia.
Kama kuna giza ndio tunatumia.
ndio
Kwa ajili ya time.
Haya, sasa kwa ajili ya time,
tunatumianga
Kwa ajili ya time ulisema una roho, lakini kuna mahali Biblia inakataa mambo ya roho.
amesema yeye ni nabii wa Mungu na ana roho. Haya, sasa inasema
Inasemaje? Sema hiyo moja alafu tuende.
hivi Siku za kulipa zimefika.
Hii ni Hosea 9:7.
9:7. Ai, naye ngoja kidogo bwana.
Mungu anakataa mambo ya nini?
Taa naye taa sioni
Basi wacha tukimbie kwa sababu
Tunamaliza hii, tunamaliza tunaenda. Nimewasha taa.
manake
Inasema siku za kulipa zimekuja, siku za
Njoo uone wewe, usiseme ni tunasoma vitu vyetu.
soma hapa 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 7 7 7 ndio hii.
Ndio hii 9 9 7 7 ndio hiyo. Haraka haraka.
Siku za kulipa zimekuja, siku za kupatilizwa zimekuja, siku za kulipa zimefika. Israeli atayajua hayo. Huyu nabii ni mpumbavu, huyu mtu mwenye roho ana wazimu.
Unasikia mbona unatoroka? Ni ukweli ama ni uongo?
Ni ukweli.
Imeandikwa, sio wewe, haijasema wewe. Inasema huyo mtu mwenye roho ana wazimu.
Ndio hii
Sio sisi tumeandika. Huyu ndio nikamuita confirm.
Mimi nakuuliza, imeandikwa mnabii ameandika.
Ni 9:7 Hosea. 9:7 Hosea. Hebu rudia, unajua uone. Unajua useme ndio tumeandika.
Mimi nimesikia, si ati nimesikia, mi
Ni ukweli. Na huyu ameona.
nimesikia vile imesomwa, nimekuelewa, but mi nakuuliza imeandikwa mnabii ni mjinga ama imeandikwa?
ndio hii.
Imeandikwa. Kuja usiseme tumesoma mambo yetu.
Kuja soma. Sasa siku za kupatilizwa zimekuja, siku za kulipa zimefika. Israeli atayajua hayo.
Huyo nabii.
Huyu nabii ni mpumbavu, huyu mtu mwenye roho ana wazimu.
Ni Biblia ndio inasema. Maanake inasema mtu akisema ana roho ana wazimu.
Ufunuo kitabu cha Hosea 9:7, Hosea 9:7.
9:7. Lakini kusaadhiniwa, wacha tukimbie katika nini? Ni nabii ambaye nini, wacha tukimbie kwa msikiti, manake kusaadhiniwa. Alafu tume nini sana, barikiwe sana. Alafu mbona huyu amelala kwa kitambaa hatujajua kwa nini huyu amelala kwa kitambaa. Lakini tutakuja kesho. Juu ya time wacha tutakuja kesho. Tutakuja kesho inshallah. Anafanya delivery inshallah. Basi tumeshukuru sana, tumeshukuru sana. Tutakuja kesho, kesho kutwa inshallah.
Kesho mnakuja saa ngapi? Saa 11.
Kitu hapo hivyo inshallah. Haya, Ali. Haya, ni nini hapo? Alafu ndio tumemalizia, manake kuna ibada hapa inaendelea sasa. Mtoto kasafunikwa na anafanya deliverance, mtoto amefunikwa na shuka nyeusi. Mnaona hapo, manake Legio Maria sasa ndio wanasema wanatoa majini hivyo. Wanatoa jini, ameshafunikwa mtoto na kitambaa nyeusi, na kuna huyo mchungaji red na huyo mwingine. Sisi tunakimbia kwa msikiti kwenda kusali sala ya magharibi, manake imefika, lakini tumepata somo kubwa sana kwa hawa mabwana. Inshallah Mwenyezi Mungu aongoze wawe Waislamu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndio Waislamu mkiambiwa toeni sadaka watu wakaruzuku Mungu, munaona ile kazi tunafanya. Leo tumekuwa kwa kanisa ndani ndani ya Legio Maria. Kwa hivyo Waislamu tunahitaji support yenu, tutembee kwa kanisa mingi mingi kabisa. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.